Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Allah mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Inna yawmal fasli miqatuhum ajma'in.
Hakika siku ya uamuzi ni muda uliowekwa kwa watu wote.
Yawma la yughni mawlan an mawlan shay'an wa la hum yunsarun.
Siku ambayo hakumnufaisha rafiki mwenzake kwa chochote,
Illa man rahima Allah.
Isipokuwa aliyerehemiwa na Allah.
Innahu huwal azizur rahim.
Hakika Allah ndiye mwenye nguvu na mwenye kurehemu.
Inna shajarata zaqqum ta'amul athim.
Hakika mzakumu ni chakula cha watu wa adhabu, yaani watu wa motoni.
Kalmuhli yaghli fil butun.
Kama shaba iliyoyeyushwa tena huchemka matumboni,
Kaghaliyil hamim.
Kama yanavyopaka maji ya moto.
Khudhuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim.
Watasema, mkamateni na mtupeni katikati ya jahim.
Thumma subbu fawqa ra'sihi min adhabil hamim.
Kisha mmiminieni juu ya kichwa chake maji yanayochemka.
Dhuq innaka antal azizul karim.
Onja adhabu, wewe tu ni mfalme mwenye nguvu na mwenye utukufu.
Inna hadha ma kuntum bihi tamtarun.
Hakika haya ndio mliokuwa mkiatilia shaka.
Innal muttaqina fi maqamin amin.
Hakika wacha Mungu atakuwa mahali pa amani,
Fi jannatin wa uyun.
Katika mabustani na chemchemi.
Yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin.
Watavaa hariri nyepesi na hariri nzito huku wakiangaliana.
Kadhalika wazawwajnahum bihurin 'ain.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa na tutawaozesha mahurulaini.
Yad'una fiha bikulli fakihatin aminin.
Humo watataka kila aina ya matunda na wakae kwa amani.
La yadhuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula.
Humo hawataonja mauti isipokuwa yale mauti ya mwanzo.
Wa waqahum adhabal jahim.
Na Allah atawakinga na adhabu ya moto wa jahim.
Wa waqahum adhabal jahim.
Na Allah atawakinga na adhabu ya moto wa jahim.
Fadlan min rabbik.
Hizo ni fadhila kutoka kwa Mola wako mlezi.
Dhalika huwal fawzul adhim.
Huku ndio kufuzu kuliko kuwa kukubwa.
Fa innama yassarnahu bilisanika la'allahum yatadhakkarun.
Bali si mengine, hakika tumefanya hii Qur'ani nyepesi katika ulimi wako ili wapate wengine kukumbuka.
Fartaqib innahum murtaqibun.
Basi subiri na wao pia wasubiri. Mafunzo ya aya hizi za Suratu Dukhan, namna Allah atakavyotoa hukumu siku hiyo kwa watu wote. Waovu siku hiyo atakuwa katika kitahanani cha adhabu, kama aya zinavyoelezea. Waovu watamiminiwa maji moto katika vichwa vyao, na watakula chakula vibaya ambavyo vitatoboatoboa matumbo yao. Mzakumu ni mti wenye miiba mikali kuliko chuma cha pua, na ndiyo chakula special walichoandaliwa watu waovu.
Pia sura hii imeitwa Suratu Dukhani kwa ishara ya adhabu ya watu wasiosikia amri za Allah. Na dukhani maana yake ni moshi, kwani siku yenyewe mbingu zitatoka moshi. Amesema Allah: Fartaqib yawma ta'ti as-samaa'u bidukhaanin mubin. Wacheni tu hao waendelee na maasi mpaka siku ambayo mbingu zitatoa moshi wa Wazi. Pia sura hii mwisho imeelezea Allah atakavyowalipa malipo mazuri wacha Mungu. Amesema Allah atawapa chemchemi za maji, mavazi mazuri, nguo za hariri na aina mbalimbali za matunda. Na pia amesema